أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب. يا تواب تب علينا وسامحنا في من جنينا يا تواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyo ada na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini shukrani za dhati kwake Allah Jalla Jalalu ambaye ametujalia kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi wa machumo, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi ambao ni opportunity wazungu wanasema, kila mtu atumie nafasi ili mradi aweze kupata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitaka tukipate ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mpenzi mtazamaji, na neno la kukuambia leo, kuna watu wengi wameingia ndani ya Ramadhani kwa mengi mazuri na wametokea kwenye mengi mabaya, lakini nikwambie kwamba hakuna kukata tamaa katika rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini kabla kuliongea hilo, nitoe shukurani kwanza kabisa kwa taasisi mbalimbali ambazo zinafanya misabaka mbalimbali ya Qur'ani. Wallahi ni washukuru sana, lakini pia ni waombee dua taasisi hizi. Wanafanya jambo kubwa, jambo zuri sana, jambo la kuigwa, jambo la kupaswa kuombewa dua na mtu yoyote mwenye kheri zake. Wallahi Qur'ani sasa imeshamiri katika mitaa, alhamdulillah. Kila mtoto anafanya juhudi ahifadhi Qur'ani. Hili limepunguza vijana wetu kujifunza hip hop. Ilikuwa nchi zetu zimeharibika, hasa Dar es Salaam, kila mahala ukipita vijana wanashuka mistari tu, wanaimba nyimbo mbalimbali, kila mtu anataka kutoka, mimi msela siwezi kwenda jela, nikienda jela narudi na mahela, tu tu cha tu tu cha. Watoto wanapita mtaani nyimbo kutwa nzima, vichwa vimeharibika mashuleni. Lakini wallahi kupitia misabaka sasa hivi kila mtoto ametulia madrasa anahifadhi Qur'ani. Mungu awalipe kheri. Allahu Akbar. Al-Hikma Foundation. Wewe fikiria, nikwambie kitu kabla ya kuwapongezi wote waliohusika na mambo haya. Nikwambie kitu fulani ambacho ulikuwa huna. Mashindano ya Qur'ani mfano haya tu ambayo ya Al-Hikma safari hii, mshindi wa kwanza anapata milioni 27. Nikwambie hivi, wewe fikiria kwa haraka haraka. 20 million point 7. Hapana. 27 million, yes. Ni milioni 27 anapata mtu mmoja kwa sababu kahifadhi kitabu cha Mungu tu. Niambie mashindano yapi ya nyimbo mtu kapata pesa hiyo? Allahu Akbar. Ni jambo kubwa sana hili, sio la kutazamwa juu juu. Amani kwako mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Kaporo, ulianzisha na kubuni jambo zuri kweli kweli. Kwa sasa limekuwa ni sababu ya kusaidia taifa letu. Mashindano ya Qur'ani wanahudhuria mpaka viongozi, mpaka rais wa nchi. Nini kingine? Hiyo mipira yenyewe tu, maskini ya Mungu, viongozi wa nchi wanakwendaga labda yawe ni labda nusu fainali, labda fainali hiyo. Labda fainali, lakini kwa Qur'ani, kwa heshima yake viongozi wanakwenda pale kuisikiliza Qur'ani. Kwa kweli niseme tu kwamba mimi niwapongeze Almanahir, alhamdulillah, Lakini pia taasisi ya Ashab al-Kahfi, mashallah, juzi wamefanya. Taasisi ya mama yetu Bi Aisha Surur, anazeeka huyu mama katika kheri, Mungu amhifadhi, na wengine wengi ambao mnafanya haya, wallahi niseme mmelisaidia taifa, mmesaidia dini, mnasaidia dini, jamii inakuwa nzuri. Kila mtu sasa hivi anahifadhi Qur'ani, wameacha uzembe uzembe na mambo ya ovyo. Lakini nikwambie lingine pia, siri ya kuhifadhi Qur'ani, mtoto akihifadhi Qur'ani kinachomsaidia zaidi hata masomo ya shuleni hayamsumbui. Tuliona juzi kwenye uzinduzi wa Al-Hikma Foundation, watoto wadogo namna hii wamepiga division 1 na wamehifadhi Qur'ani yote. Si ndio hivyo bwana watotola? Ndio hivyo. Qur'ani yote iko kichwani na masomo mpiga 1 1 1 1. Safi. AA tupu. Ndio siri ya Qur'ani, ndio kitabu pekee duniani. Samahani ndugu zetu wa upande wa pili, lakini huu ndio ukweli. Ndio kitabu pekee duniani Qur'ani ambacho kinahifadhika, kinakaa kichwani. Ndio kitabu pekee. Na kama unabisha wewe wa dhehebu lolote, anzisha mashindano yako ya kuhifadhi Biblia wala ukurasa 8. Tunafishana nini? Vitu vya kawaida tu, ndio ukweli huo jamani. Na tunatamani na nyinyi mje kwenye Uislamu, huu ndio ukweli brother. Bwana mchungaji, huu ndio ukweli. Bwana pastor, huu ndio ukweli. Waanzisheni mashindano ya kuhifadhi Biblia walau kurasa mbili mbili tu, kuanzia Mathayo 1:1 mpaka Mathayo 8:8-1, uone shughuli yake. Jasho haikai, haikai. Lakini Qur'ani yote hii ndio siri ya Qur'ani. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi, Mungu anasema najisifu, ndio tumeteremsha dhikri hii, Qur'ani hii, na sisi ndio tutakohifadhi. Kwa hivyo niseme tu kwamba ni ajabu ya dini yetu ya Kiislamu, miongoni mwa maajabu ya Uislamu na ukweli wake ni Qur'ani kuhifadhika. Nimewapongeza wa viongozi wote, taasisi zote ambazo zinahifadhisha Qur'ani, wamesaidia taifa letu, na inshallah naomba watu wa serikali wawatazame hawa kwa ajili ya huruma, kwa sababu wanafanya kazi nzuri, taifa linakuwa zuri. Lakini maudhui yangu nataka nizungumze walau kwa muhtasari juu ya tauba, alafu tumalizie hapa tuelekee katika mengine insha Allah. Wewe ndugu yetu ambaye ulikuwa umedumu na ulevi, nisikilize kwa makini. Wewe uliodumu na uzinzi, nisikilize kwa makini. Wewe uliodumu na kusengenya na kugombanisha, wewe uliodumu na wanga na uchawi, wewe uliodumu na mambo kadha wa kadha, nisikilize kwa makini. Madamu uko hai, usikate tamaa na rehema zake Mwenyezi Mungu. Na madamu umefikwa na Ramadhani, basi tulia, nisikilize haya ninayokuambia. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, ewe enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Enyi mlioamini nyie, tubuni kwa Mola wenu toba ya kikweli kweli, Mwenyezi Mungu atasamehe mizigo yenu. Jamani, ukitubu cha msingi toba, kitia nia Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu nisimamie nafsi yangu nisipotee katika njia. Nimetubu Allah, nimekoma, sirejei. Cha msingi mwambie Mungu nimekoma, sirejei. Mungu wetu ni Mungu wetu sote na mwingi wa kusamehe kuliko kuadhibu. Kwa hivyo nikuombe na nikuhimize, usijikatie tamaa, wewe sio mtu wa motoni. Kuna mtu kishakaa, mimi bwana labda Mungu kashaniandikia mimi wa motoni. Sio kweli, Mungu haandiki. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani ya kwamba inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yeye tayari kishaweka njia mbili, kazipambanua kwako. Njia ya shari hii inaonekana na unajua hii ni shari. Ndio maana hata mlevi au mvuta bangi anajua anachokifanya sio sahihi, anajua. Mzinzi anajua anachofanya sio sahihi. Mungu hiyo tayari kishakupambanulia. Mwanga ndio maana anavizia na kuja usiku, anajua anachofanya sio sahihi. Mchawi anajua sio sahihi, anajua. Ndio inna hadainahu sabila hiyo. Wewe sasa ndio unachagua njia unayotaka. Kwa kuwa umechagua njia mbaya, lakini bado nafsi yako ina hofu na moto, nafsi yako inaogopa akhera. Nakwambia usijikatie tamaa. Nafasi ni hii Ramadhani, na bado tupo katika kumi la kwanza hili, nafasi bado iko nzuri sana. Fanya tauba, rejea kwa Mola wako, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapokea tauba. Mungu anabadilisha maisha yetu, maisha ya watu Kwa nini? Mungu mwenyewe ametangaza kwenye Qur'ani kwamba anasamehe dhambi zote. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Katangaza yeye, enyi waja wangu nyie mlioziharibu nafsi zenu, msikate tamaa na rehema zangu mimi Mola wenu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, mimi Mola wenu nasamehe dhambi zote, kwani mimi Mola wenu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kusamehe. Amejisifu, innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Shida nini? Unatamani kufa vibaya? Usitamani kufa hivi ulivyo. Umeshadumu na mambo maovu muda mrefu sana brother. Ushavuta bangi zote. Bangi zote, kijiti wenyewe mnasema ita vijiti. Kijiti cha Mbeya ushapiga. Kijiti cha Mlamleni ushapiga. Cha Iringa, cha Arachuga sijui ushapiga. Kijiti cha Singida ushapiga. Kila kijiti ushavuta. We mshamba wa bangi brother. Angalia, we ni dhaifu, kaburi linakuja. Na umauti unakuja ghafla. Mungu amekujalia leo uko ndani ya Ramadhani. Sema na nafsi yako, mimi bangi zote nshavu, sina ushamba na bangi. Mwenyezi Mungu nijalie nisimame katika taa mpaka nimevutika, nimekuja msikitini. Hii ni rehema yako Allah. Naomba Mwenyezi Mungu nizidishe katika kheri. Mungu niimarishe katika dini. Nafasi unao ya wewe kwenda peponi. Pombe zote ushakunywa zote, Komoni, Kangala, Chimpumu, Wanzuki, sijui Tata, sijui nini, Mbopota, kila aina ya pombe ushakunywa mpaka pingu. Mungu naye, Mungu atupa mtihani kweli. Shetani ana nguvu. Kuna pombe inaitwa pingu hiyo, yaani ukinywa lazima ujinyee, lazima yashuke, lazima. Lakini mtu bado anahamasika na kwenda kunywa hiyo hiyo. Inna lillahi. Alo, shetani yuko bize kia Mungu. Na shetani. Oh, alo, usicheze na shetani. We pombe hii, anajua kwa sababu pombe hii ni kinywa, dakika 20 nyingi yanamwagika. Na mtu anakununua hiyo hiyo. Na anakunywa na anayamwaga kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote uyashayafanya haya, leo Mungu amekuleta msikitini. Leo Mungu amekuleta ndani ya saumu, umefunga. We una chembe ya imani, una kitu kwenye moyo wako, usikiharibu basi kitu hicho, kishikilie, kiimarishe hicho. Muombe Mungu msaada, ubakie katika hali hiyo, ubakie kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tubu katika njia hii ya Mwenyezi Mungu, toba ya kikweli kweli. Kwa hivyo mauti unakuja ghafla, lakini nafasi Mungu ametupa ya sisi kurejea kwake, na nafasi yenyewe imetuangukia katika mwezi wa Ramadhani. Sasa jiimarishe, na nyinyi wenyeji msikitini, acheni kudharau watu. Kuna watu wao masuperstar msikitini bwana. Wao masuperstar wakiona wenzao wanajifanya wanaulizana, hey, tena wengine hawana haya bwana, anakufuata live, hey, kumbe naye Muislamu. Nilikosi. Kumbe naye Muislamu. Leo majamvi yote yanachanika. Yani wallahi anacheka mpaka mbavu. Unamvunja moyo mwenzio. Mungu kamleta mguu mosi mguu pili, kaacha bangi lake, kaacha pombe yake, kaacha demu wake alikuwa anazini naye. Leo kaja mwingine kaacha uchawi huko, huyu ndio bingwa wa kupiga raundi usiku halali huyu. Leo kamkumbuka Mungu, unamvunja moyo. Muimarishe, muombee dua mwenzio abaki msikitini. Tauba. Tauba ndugu zangu ndio njia pekee. Mungu wetu ni Mungu wa walevi, Mungu wa wazinzi, Mungu wa wachawi, Mungu. Ukimuona mtu yuko hai, Mungu Allah ni Mola wake na bado anatakiwa huyo, ndio maana hajafa. Ingekuwa Mwenyezi Mungu anawachukia wenye madhambi, angewaua wote, wabaki watu wema watupu. Lakini wale ni waja wake, bado anawapa nafasi. Nafasi yao ndio hiyo wamepata leo, wametubu, wako msikitini, waelewesheni, wapate kufanya tauba, muwashikilie, muwaimarishe, wabaki sawa sawa. La mwisho namalizia faida ya kutubu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kuna faida unapata. Raha ya kutubu, namalizia hapo. Raha ya kutubu sasa. Na wewe ndio nakwambia, we mzinzi, we mlevi, we mwanga, mchawi, Ndio nakwambia faida ya kutubu hii hapa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye QUR'AN, kwa ndefu imetoka mbali 10 na 20 katikati. Mungu anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Angalia raha hii. Mungu anasema illa man taba, ila yule atakayetubia, wa amana, na akamwamini Mola wake, wa amila amalan saliha, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo yaliyokuwa mazuri, faulaika, hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Bwana Mungu anabadilisha yale maovu yao yanakuwa ndio mema. Subhanal malikil quddus. Yani uzinzi wako, wanawake huyu una mademu 38, Mungu atahesabu wote walikuwa wake zako. Una yale madhambi Mungu anayafanya kuwa sio anakufutia, anabadilisha yale maovu kuwa mema. Ndio raha ya kutubu. Ulevi unaonekana ulikuwa unakunywa juisi, bangi ulikuwa una starehe tu. Yani kila kitu Mungu anakibadilisha, ndio raha ya kutubu. Mungu anawapenda wenye kutubu. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Mungu anawapenda watu hao. Anayetubu ni mtu makini sana, ni mtu mzuri kweli kweli. Tuwashikilie katika misikiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu pia kwa ujumla, niseme tu kwamba dini yetu dini nzuri, Mola wetu Mola mzuri, hajatuumba ili atuchome, ametuumba ili tupate rehema zake. Tuzitafute rehema hizi ndani ya Ramadhani. Lakini mwisho tutakuja kuzungumza kipindi kijacho inshallah. Kuna mgeni anakuja mwezi huu wa Ramadhani, kuna mgeni anakuja. Nani? Mada ijayo insha Allah. Wallahu wali tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah.